Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba mara baada ya kufungwa goli 5-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo klabu ya soka ya Simba wameweza kutoa taarifa kwa umma, ambapo taarifa hii inasomeka hivi: Taarifa kwa umma. Klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Roberto Oliveira Goncalves de Carmo Robertinho. Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa kocha wa viungo Corneli Hategekimana. Uongozi wa klabu ya soka ya Simba unawashukuru makocha hawa kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Katika kipindi cha mpito kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha Daniel Cadena, huyu ni golikipa, huyu ni kocha wa magolikipa akisaidiwa na Selemani Matola. Tayari mchakato wa kumtafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Simba nguvu moja. Imetolewa na Imani Kajula, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, tarehe 7 Novemba 2023. E bwana, hiyo ndiyo taarifa ambayo inasomeka hivyo. Klabu ya soka ya Simba imeweka wazi kuweza kulivunja benchi lake la ufundi kwa kocha mkuu Roberto Oliveira, bila kusahau kocha wa viungo. Hapa tukienda kumwongelea kocha anayetokea katika nchi ya Burundi, hapa tukienda kumwongelea Corneli Hategekimana. Kwa hiyo tunashuhudia mara baada ya Simba kufungwa, basi wawili hawa ndio ambao wameweza kubeba jukumu la kuondoshwa katika benchi la ufundi la Simba Sports Club. Nenda eneo la comment kitendo cha Simba kuachana na kocha mkuu Roberto Oliveira. Kama mwanafamilia wa michezo, wewe umekipokea vipi kitendo hiki? Shuka eneo la comment. Asante, bye bye.